Haya Mamengwa, mvipi? Naona mabegi mgongoni, resi nyingi. Wendea wapi sasa hivi?
Nda zangu hapo nyumbani.
Wenda huku?
Mhm.
Sasa Mamengwa, mie ilikuwa nataka tuzungumze, maana ulivyochomoza tu kule roho yangu inidunda. Nataka tuzungumze mie na wewe kama hutojali.
Sawa, niambie.
Wajua Mamengwa, mie natokea kukupenda, tena nakupenda sana. Nataka tujenge maisha mie na wewe.
Watakaonioa?
Kukuoa kwanza bado, lakini lengo hilo nalo. Utaka unichotee chotee kidogo kidogo kidogo, ehe, kwa sababu wewe sasa hivi unjane.
Kwa hiyo kila atakayepita hapa kama ni mjane, nye ndo mnatongoza tu.
Kuzania muhuni hatuzani muhuni, lakini mjane ni dhaifu, kwa sababu wewe mume wa kukuhudumikia huna na shida ndogo ndogo, mie takusaidia takukweza kweza mama, lakini unichotee chotee kidogo.
Basi nisikilize we mwanaume, niheshimu nikuheshimu. Sie wajane tuna haki yetu na tuna mfuko wetu kwenye serikali. Serikali yetu ya Zanzibar imeweka mfuko maalumu kwa wanaokuwa hawajiwezi, wajane na watoto mayatima. Kwa hiyo usinipotezee muda, niache nende zangu.
Sasa kwani kumpata lipi sasa?
Ama jamaa yangu lile jitujike linakuwa kali kama kiungwa, maana kila ninavyolirebareba mara sijui serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilitoa mfuko maalumu. Kwa kusema ukweli, hasa lile kiufupi sina ninalolipata.
Jamaa wangu kwanza nikupe pole.
Tena ni papole sana, maana lile dude baba ngelirebareba likaja likangia ndani, ama Kigome usingemuona nje karibu.
Tena pole.
Kwa leo hasa singeniona nje.